Ebana, uhali gani mwanamichezo? Ni mashindano ya Mapinduzi Cup ambayo wengi waliamini, wengi walitamani na kufahamu ya kwamba mashindano haya yatakuwa sehemu ya kufufua matumaini ya Hafiz Water Konkoni kuendelea kusalia kwenye kikosi cha wananchi. Mashindano ambayo waliamini yatakuwa ni sehemu ya Hafiz Water Konkoni kuonyesha kile ambacho kiliwafanya wananchi, hasa Engineer Hersi, kusafiri kutoka Tanzania mpaka nchini Ghana na kunasa saini ya Hafiz Water Konkoni kisha kumrejesha kwenye kikosi cha wananchi kuja kuchukua nafasi ya Virasta Fiston Kalala Mayele aliyetimka nchini. Sasa hadi hivi sasa wananchi wamecheza mechi mbili katika mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini Hafiz Water Konkoni hajaonekana hata kwa sekunde moja katika mashindano haya. Mchezo wa kwanza ambao walishinda 5-0, lakini mchezo wa pili ambao wameshinda 2-1. Mechi ya kwanza alikuwepo Zanzibar, mechi ya pili akawa amerejea Tanzania kwa ajili ya madai ya kwamba anakuja kwa ajili ya kusovu matatizo ya familia, kutuma pesa kutoka Tanzania kwenda kwa nchini Ghana, kutokana na Zanzibar kukosa huduma hiyo ya kutransfer fedha kutoka Zanzibar mpaka nchini Ghana. Hivyo basi wengi walijua huu ni wakati wa Hafiz Water Konkoni kutumia nafasi na mashindano haya ya Mapinduzi Cup kuonesha kile ambacho alichonacho. Kufeli kwake kutumika katika michuano hii ya Mapinduzi Cup huenda ikawa ndio mwisho wa safari yake ndani ya kikosi cha wananchi, kuaminiwa tena na viongozi, benchi la ufundi na mashabiki, kwa maana kama hataonekana kwenye mashindano haya machoni mwa mashabiki wa soka la Tanzania, basi watazidi kuondoa imani yake juu yake, watazidi kukata tamaa kutokana na matarajio makubwa ambayo walikuwa nayo. We kama mwanasoka la Tanzania, Hafiz Water Konkoni kuto kucheza mashindano haya Mapinduzi Cup, licha kuwa mechi bado anaweza akarejea na akaendelea kuitumikia, lakini ni kipindi ambacho anahitaji kutumia nguvu sana kuwashawishi viongozi na mashabiki. Kumbuka hili ni dirisha dogo na lolote linaweza kutokea. Baada ya zama kupita, yule muuza koni wa zamani mwenye virasta kichwani kuhama nchi, maisha yamekuwa magumu sana, kwa sababu muuza koni aliyekuwepo kwa sasa koni zake zimejaa chumvi, sukari ameamua kuitumia kuipendesha chai. Huyu muuza koni wa sasa hana baiskeli yenye kengele bana, ye tabasamu zuri kwa wateja hana. Mbaya zaidi, koni zake zimekuwa chungu mithili ya sifongo, kwa sababu pale mtaani Jangwani hawamtaki tena huyo muuza koni mpya, kwa sababu mtaa umekuwa na simanzi, furaha imekuwa ingia toka na utamu haupatikani tena midomoni mwa mashabiki zake. Siku hizi akisikia kengele koni anabaki kusonya tu, kwa sababu anajua hela yake itaenda na maji. Hakuna matumaini ya utamu wa kile kinachopatikana kutoka kwa Hafiz Water Konkoni mpya wa Young Africa.